Naam. Tukiwa ndani ya gari namuuliza shekhe wangu Sheikh Said Umar, nitoe ujumbe gani? Akaniachia mwenyewe. Na ninauliza tena kwenu, nitoe ujumbe gani? Mzee wangu, ile Allah atakayo. Mzee wetu ameongea maneno mazito, ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa na atakuwafikisha tupe hiyo. Basi kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3293 na akaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2691 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kutokana na riwaya simulizi na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ndiyo itakayokuwa mada yetu, ambapo naweza nikasema anwani ya darsa inasema hivi: chukua kinga yako kutoka kwa mtume wako. Chukua kinga yako kutoka kwa mtume wako. Katika hadithi niliyotangulia kuitaja kutoka katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, Abu Huraira anasimulia, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, atakayesema kwa siku moja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku mara 100. Hebu sikiliza faida ya dhikri hii, sikiliza faida ya uradi huu uliothibiti kutoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku mara 100 atapata malipo mangapi? Atapata malipo yepi? Atapata malipo ya aina zipi? Atapata faida zipi? Msikilize sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikuelezea faida ya uradi huu. Anasema kanat lahu adla ashri riqab. Cha kwanza kabisa atakacholipwa na Allah, malipo yake ya kwanza itakuwa kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Katika riwaya nyingine atakuwa ni sawa na aliyeacha huru watumwa 10 Kutoka katika ukoo wa Nabii Ismail alayhi salam. Kumwacha huru mtumwa mmoja tu, malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, kafara mbalimbali za kisheria, iwe kafaratu dhihar, iwe kafaratu jimai zawjati fi nahari Ramadan, kumwingilia mke mchana wa Ramadhan, kafara nyingi, hata kafara ya kuua kwa bahati mbaya, utaona zile option miongoni mwa zile kafara kuacha huru mtumwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia atakayesoma, atakayesema kwa siku moja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Faida ya kwanza atakayopata, thawabu ya kwanza atakayopata, malipo ya kwanza atakayopata, ataandikiwa kana kwamba ameacha huru watumwa wangapi ndugu zangu? Wangapi? 10. Lakini jambo la pili, wakutiba lahu mi'atu hasana, ataandikiwa mema 100. Jambo la pili. Jambo la tatu, wamuhiyat anhu mi'atu sayyi'ah, atafutiwa maovu 100. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa anakupa kinga, anakwambia wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi, na itakuwa kwake kinga yake kutokana na shaitan na vituko vyake na vitimbi vyake na mambo yake mpaka atakapoingia jioni. Subhanallah, ikiwa Qur'ani na Sunna zatosha sisi kupata kinga mbalimbali katika maisha yetu ili tusisibiwe na vijicho, ili tusisibiwe na hasad, ili tusisibiwe na sihir na ubaya mbalimbali, hirizi ya nini? Matalasimu ya nini? Mganga wa kienyeji wa nini? Yeye mwenyewe pangu pakavu tia mchuzi, yeye mwenyewe hohe hahe, hali yake mbaya, anakusaidiaje wewe huyo? Ajisaidie yeye kwanza. Utaona utetezi. Mganga hajigangi, nipo kwa ajili ya kusaidia watu na sio kujinyanyua mimi mwenyewe. Mbona sasa huagizi mchicha, unaagiza misosi ya maana? Nipeni mfano. Leta jogoo, kuku. Kuku shekh, mfalme wa ndege wote. Kuku jamu yake vyuku, si ndio hivyo? Wingi wake. Mbuzi, si ndivyo? Kondoo, samaki. Anaagiza samaki, si ndio ana afya zaidi? Mchicha, kisamvu. Unasafiria nyota za watu, wamejisemea vijana wa daa, yaani kula yako inapitia wa watu. Ndio maana kusafiria nyota ya watu na sio nyota ile ya kishirikina, msinitafsiri vibaya. Zama zimebadilika sasa hivi, lugha pia zinabadilika, si ndio hivyo eh? Na vijana wenzangu mnanielewa, si ndio hivyo eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaacha kitu mabwana, katupa adhkar mbalimbali. Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla, Anatuambia wakati mwingine ukipatwa na kijicho au ukapatwa na hasad au ukapatwa na sihir na uchawi, si kwamba eti wewe una neema nyingi ndio maana umepatwa na hasad au umepatwa na vijicho, bali wewe ni muqassir fil adhkar, pengine wewe una mapungufu makubwa katika kujiprotect kupitia adhkari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukua kinga yako kutoka kwa mtume wako. Ndiyo mada yetu ya leo ambayo tumeitunga haraka haraka hapa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia, ukiketi ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, ndani ya siku moja ukisema maneno hayo mara 100, angalia mambo manne mazito utakayopewa na Allah. Jambo la kwanza, kanat lahu adla ashri riqab, malipo ya kwanza utakayopata utaandikiwa kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Riwaya nyingine ni kana kwamba umeacha huru watumwa 10 kutoka katika ukoo wa Nabii Ismail alayhi salam. Jambo la pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, utaandikiwa mema 100 siku ya Kiyama. Katika mizani ya Allah, mwanadamu atatamani jema moja ili aweze kufaulu. Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah anasema wa wudia alkitabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mzani wa haki, mzani wa uadilifu siku ya Kiyama kwa ajili ya kupimwa kwa vitendo vya watu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitudhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Kiswahili rahisi kabisa, nafsi hata ikitenda jema au ovu yenye udogo sawa na mdudu mchungu au sawa na unywele unaopatikana katika kokwa la tende, yani kitu kiduchu kabisa, tutakileta siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na tunatosha sisi kuwa wakaguzi wazuri wa mahesabu yao. Kwa hivyo uradi huu, moja ya faida yake kubwa, ukiisoma mara 100 kwa siku utaandikiwa thawabu, utaandikiwa ajr, kana kwamba umeacha huru watumwa 10 kwa ajili ya Allah. Lakini jambo la pili, utaandikiwa mema mangapi? Mangapi? 100. Kama hilo halitoshi, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na utafutiwa maovu 100. Mwisho akasema wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik hatta yumsi, na itakuwa kwake yeye ni kinga ya siku nzima. Kama ataisoma asubuhi, atakuwa kwenye kinga ya Allah, hifadhi ya Allah. Allah atamkinga na shaitan na wasaidizi wake na vituko vyake na vitimbi vyake siku yake yote hiyo mpaka jioni yake. Na kama utaisoma jioni, Allah atakuhifadhi, atakuchunga, atakulinda, Atakuweka chini ya hifadhi yake mpaka asubuhi yake. Na kwa nini Bwana Mtume anasema wakanat lahu hirzan minashaitani, na hakusema minal asihri? Itakuwa kwake ni kinga kutokana na shetani. Kwa nini hakusema uchawi, kamtaja shetani? Kwa sababu yani asilimia zaidi ya 99.9 ya uchawi huletwa na nani? Na shaitani. Walidhalika, ukienda katika vitabu vya kitauhid utaona shaitani wakati mwingine anaitwa khadimu sihri, mtumishi wa sihri, anayepeleka sihri. Wachawi wote wanafanya kazi na mashaitani, na shaitani ndio anaitumwa, peleka sihri, mlishe sihri, ilinde sihri. Sasa ikiwa yule mbebaji wa sihri uwezo wa kubeba ule sihri hana, hawezi kukuona, hawezi kukufikia, mimbabi aula risasi alizobeba haziwezi kukupata. Na shaitan ndiye aliyeleta uchawi na akafundisha watu uchawi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman, wamefuata yale waliokuwa wakisomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Sulaiman. Wama kafara Sulaiman, na wala hajakufuru Nabii Sulaiman. Ma ya hapa katika aina mbalimbali za ma na kazi za ma, ma ya hapa ni nafia, wala hakukufuru Nabii Sulaiman, kwa sababu propaganda ya mashaitan kwamba Suleiman alikuwa nani? Mchawi. Na hata Mayahudi wakasema Suleiman alikuwa akiabudia masanamu, na Suleiman alikuwa na pete za kishaitan na za kiuchawi. Allah anakanusha, anasema wama kafara Suleiman, wala Nabii Suleimani hakukufuru. Kumbe nani aliyekufuru ya Rabb? Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini wamekufuru ya Rabb? Yuallimuna nnasa as-sihra, mashaitani wanawafundisha. Yuallimuna, mashekhe wanajua, kina Sheikh Said Umar, kina Sheikh Salim Qahtan doktor, kina Sheikh Haruna Rasi, mashekhe wote wanajua yuallimuna ni fi'lu gani? Ni fi'lu al-mudari' ambayo yufidu al-istimrar. Yuallimuna, wanawafundisha hivi sasa na wanaendelea kuwafundisha. Hakusema allamu nnasa sihra, waliwafundisha, kitendo kilichopita. Waliwafundisha na wanawafundisha na wanaendelea kuwafundisha. Wama unzila ala almalakaini. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wakati anachambua hizi ma, anasema ikhtilafu iliyokuja baina ya wanawachuoni kwamba Haruta na Marut ni ndio walioleta uchawi au aliyeleta uchawi ni mashaitani. Wakasema tatizo lipo katika ufahamu wa hizi herufi za ma. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Ma ya kwanza ismu lmausul billadhi, sawa. Wama kafara Suleiman, ma ya pili ikabadilika ikawa mim nafia, hakukufuru Suleiman. Alafu wama unzila ala almalakaini, akasema atakaisema ma ya tatu ni ismu lmausuli billadhi, itakuwa ina maana uchawi uliteremshwa juu ya hawa malaika wawili, Alafu mashaitani ndo akapatia hapo, akaanza kuwafundisha watu ma ikiwa ismul mausul. Lakini yeye anasema na wengine wengi wanasema ma ya tatu sio ismul mausul, bali bado ni nafia. Wama unzila ala almalakaini, na wala uchawi haukushushwa juu ya malaika wawili. Kwa nini? Wakasema tukiisema ma ya tatu ni ismul mausuli billadhi, maana yake Kiswahili na yale yaliyoteremshwa juu ya malaika wawili, bimaana ya uchawi, itakuwa ina maana hii inakinzana na mwanzo wa aya. Mwanzo wa aya, nani anafundisha watu uchawi? Malaika, mashaitani? Wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru. Limadha kafaru? Yuallimuna an-nasa as-sihra. Kwa akasema aya iko wazi, kawuduhi shamsi fi rabi'ati an-nahar, kwamba mashaitan ndio waliokuwa wakiwafundisha watu uchawi, si ndio jamani eh? Tumetoka nje ya mada kidogo, lakini tuko mule mule. Kiufupi, Qur'ani tukufu Suratul Baqara aya nambari 102 inathibitisha ya kuwa miongoni mwa kazi za shaitan ni kufundisha watu uchawi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wako waliosema uliletwa kwa njia ya malaika wawili kama mtihani. Kwa kauli hii ya Allah hawamfundishi yoyote isipokuwa wanampa tahadhari, wanampa angalizo, na hawamfundishi yoyote isipokuwa wanamwambia nini? Innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni mtihani, tumeletwa kama mtihani kwenu. Usijifunze uchawi, usiusome uchawi, utakufuru. Huu ni kufru au hii ni kufru. Almuhim, tusiende huko, tukamate kipande cha aya kilichokuwa wazi, walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Miongoni mwa kazi kubwa za uchawi, Allah anasemaje? Wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Kazi kubwa ya uchawi imeletwa na ikaletwa kusomeshwa watu na kufundishwa watu ili kufarakanisha baina ya mke na mume. Tumeelewana ndugu zangu? Shaitan na uchawi ni ndugu mmoja. Tumeelewana ndugu zangu? Ili Allah akulinde, akuchunge, akuhifadhi, ni lazima ushike adhkar, na bila ya adhkar unaweza ukaisha, ukapata misukosuko na mitihani, ukawa unalalamika, nina bahati mbaya gani? Lugha zenu za sasa, nina gundu, nina nuksi, moja haikai, mbili haikai, mambo yangu hovyo, mimi naswali sala tano kila siku, namuomba Allah lakini mimi anikubali, fulani aswali mambo yake supa. Shekhe, wakati mwingine tatizo liko kwangu na kwangu, tumepewa ulinzi wa kutosha, hatujajiprotect kupitia ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uradi ambao ni mdogo, uradi ambao ni mwepesi wa kutamkwa kwa ulimi. Hebu keti kuanzia sasa, muhadhara huu ukiisha, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Haipo, usijichanganye. Yuhyi wa yumit ni uradi ambao upo kwenye maeneo mengine, lakini kwenye hii haipo. Sisemi haipo kabisa katika adhkar. Yuhyi wa yumit kuna maeneo mengi Mtume kataja, ila katika uradi huu ilivyokuja ni hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenye kusoma Mwenye kusema maneno haya, mwenye kusoma uradi huu, mwenye kusoma dhikri hii kwa siku mara 100, malipo yake ya kwanza ataandikiwa thawabu kana kwamba ameacha huru watumwa wangapi ndugu zangu? Watumwa 10. Kumwacha huru mtumwa mmoja ni habari nzito mbele ya Allah, na ndio maana katika sheria faini mbalimbali za kisheria takriban nyingi katika zile option kuna kuacha huru mtumwa. Sahaba aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhan, cha kwanza Mtume anamwambia atajidu ma ta'tiqu bihi raqaba, una pesa una mali ya kwenda kumwacha huru mtumwa? Mtumwa katajwa. Kafaratu dhihar katika suratu Almujadala, aliyemuta mkewe anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi naona ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, nikikugusa sawa na nimegusa mgongo wa mama yangu mzazi. Miongoni mwa kafara zake aache huru mtumwa. Viapo, kafaratul yamin, ukaapa kiapo cha yamini, sitoongea na fulani, sitofanya kitu fulani, sitokwenda nyumbani kwa fulani, Mungu wangu sitouingiza nyumba fulani, ukajikuta umefanya. Unafanyaje ili ufutiwe kosa lako ila la kuapa? Mosi, lisha maskini 10. Au uvishe maskini 10. Umeshindwa, acha huru mtumwa. Mtumwa bado yupo anadai mmoja. Umechemka kabisa, funga siku 3 mfululizo. Aya ya Qur'an. Utaona mtumwa kila pahala katajwa, kuonyesha ibada ya kumwacha huru mtumwa ni ibada adhim, ibada nzito sana. Sababu na Mtume anasema ukisoma uradi huu kwa siku mara 100, cha kwanza utakachoandikiwa ni kana kwamba umeacha huru watumwa wangapi? 10. Jambo la pili utaandikiwa mema 100. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni sawa na thawabu 10, mfano wake sawa na thawabu 10. Jambo la tatu au faida ya tatu, unafutiwa maovu 100. Jambo la nne, wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik, na atapewa na itakuwa kwake kinga kutokana na shaitan siku yake yote. Katumwa makata wa makatani, katumwa sijui Maimuna, sijui katumwa Subiani. Shehe, unajuaje? Sisi madai tunaishi Uswahilini, tunasikia ya mambo au msikiage? Jini Subiani sijui jini Jabari sijui, au msikiage? Ukisema usikii utakuwa unaishi ulimwengu mwingine. Lakini kama unaishi Uswahilini kama mimi kule kwete mkee wanaume, utajua mengi tu. Tumeelewana ndugu zangu eh? Katumwa kwa sababu uchawi ili uletwe ni lazima uletwe an tariqi madha? An tariqi shaitan, kwa njia ya shaitan. Unapigwa jini na majini wapo na wanaweza kuwaingia wanadamu. Alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale wanaokula riba siku ya kiyama hawatonyanyuka kutoka katika makaburi yao, isipokuwa watanyanyuka huku wakiweweseka kama vile yule ambaye shaitani amempata anaweweseka. Qur'ani na Sunna vinathibitisha mashaitani wapo na wanaweza kuwaingia binadamu. Hadithi ya yule mwanamke aliyekuwa mweusi Mwafrika mwenzetu zama za Bwana Mtume Muhammad, akasema ya Rasulullah, ananitesa na shaitani mwilini. Sheikh Said, kikwetu Temeke tunasema wakati mwingine mnyama tunaita, sio wabongo tunatabu wewe, eti mnyama. Sheikh, msionee wanyama kama simba na nani, wala shida. Hivi kwa nini mnaita wanyama wa jamaa? Mtanipa tafsiri yake leo hapa Tanga ndo Kiswahili hasa kipo. Utasikia na mnyama au na mdudu, si ndio hivyo eh?
Akasema Rasulullah, na mnyama na mdudu, twende kilugha zetu za huku huko, niombee kwa Allah nisaidie mtoe. Bwana Mtume akampima yule mwanamke, waonaje uvumilie na mateso yake, lakini nikudhamini pepo siku ya Kiyama. Sema ya Rasulullah, kama unaniahidi pepo, unanidhamini pepo, niko tayari kufa nayo, hata nitese tu pepo. Akasema ya Rasulullah, naombi akiniangusha nikipoteza fahamu, akipanda kichwani napoteza fahamu, nguo zinachana, naonekana popote, mimi mwanamke wa Kiislamu. Allah niombea nipe sitara, akiniangusha nguo zangu zisi achane. Wacha Mungu hao, kina mama wa zamani hao. Hivi mtu akipoteza fahamu nguo zikaachana, anapata madhambi yeye? Anakosa pale? Anafahamu pale? Yaani mpaka akipoteza fahamu asimuone mtu. Wa sasa hivi wanaturusha roho, wanaturusha roho. Nasalullah salama. Kwa hiyo hadithi zote zinathibitisha wapo na wanaweza kuwaingia binadamu. Na kasema ulamau arruqya shar'iyya kwamba hawawezi kumwingia mwanadamu isipokuwa katika hali nne. Hali ya kwanza, alghadabu shadid, katumwa jini kwako, haujasoma adhkar, haujasoma uradi, nyiradi mbalimbali zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakufuatilia, anatafuta fursa, opportunity. Eneo la kwanza, ukikasirika ghadhabu kali kiasi ambacho unahisi kama unataka kuchanganyikiwa kwa hasira uliopata, pale mwili umefunguka, baba anakuingia. Isitoshe na nyiradi hukusoma, adhkar hukusoma. Ya pili, alkhawfu shadid, kuwa na hofu kali sana, uoga. Unaamka usiku unaenda chooni, unahisi kama kivuli, mwili wote unakosa nguvu, nywele zote zinasisimka. Alikuwa anataka kugonga hodi katika mwili wako, kakutisha, mwili umekaa open, anakuvaa na dua kusoma. Ya tatu, alghaflatu shadida, kughafilika kwingi, hauna cha dini, hauna cha swala, hauna cha ibada, hauna cha dua, hauna cha adhkar, hauna cha nyiradi, umeghafilika tu na dunia. Hali ya nne, alinkibab ala shahawat, kudumbukia katika matamanio. Wewe na dunia tu, disco umo, mpirani umo, kila pahala umo, sehemu zako zote za shari, unaendekeza matamanio yako. Atakuvaa tu kwa sababu upo katika maeneo ya haram, atakuingia tu. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajaacha kitu, bali mimi na wewe subhanallah ndio tumejisahau kusoma adhkar alizotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku mara 100, cha kwanza utakachoandikiwa ni kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Cha pili utaandikiwa mema 100. Cha tatu utafutiwa maovu 100. Cha nne umepata hifadhi ya Allah, umepata ulinzi kutoka kwa Allah. Ndio utasikia wakati huo unaitwa mchawi. Kila makombora kitumwa wala kushindwa, yule atakuwa mchawi sana. E bwana we, kwani hakuna waja wa Allah ambao Allah kawahifadhi? Katika nafsi zao wanakiri kwamba huyu amesoma adhkar za Bwana Mtume Muhammad, huyu ni mtu wa dhikri, huyu mtu wa Qur'an, huyu mtu wa dua, ameshindwa kumwingia nafsini mwao. Mdomoni wanaleta propaganda, mchawi atakuwa.
Tumeelewana ndugu zangu? Zama tunazoishi ni zama ngumu sana. Zama zetu kuna kila aina ya ubaya, hasad zimekithiri, vijicho vimekithiri, bali sasa hivi ushirikina ndo unamata kupita maelezo. Mtu leo hafanyi kitu Muislamu mpaka aende kwa mzee wa tawile. Kila jambo mganga. Alamu wa nini? Mbona yeye mwenyewe hohe hahe, anakusaidia nini wewe? Oh, mganga ajigangi. Mbona waganga wa Muhimbili wanajiganga bwana? Ukienda Muhimbili utakuta pale chumba cha mganga mkuu. Wale wakipata malaria wale wanashindwa kujiganga kwa idhini ya Allah, wanapima tena, wakati mwingine hawatumii dawa, hawapimi kwa viashiria vyote hivi na malaria, anachukua dawa na meza, kajiganga. Wako wewe ajigangi, anakuzuga. Zuga ringi inaitwa kwetu kule, inaitwaje? Zuga ringi, anakuzuga ili uone, usishangae kwa nini yeye anashindwa kujisaidia kusaidia wewe. Ndugu zangu, uradi huu ni uradi mzito sana. Ukienda tena katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1154, hadithi ya Ubada ibn Samit, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man ta'arra min al-layl, atakayeamka usiku, atakayeamka usiku ghafla umestuka, haitokei saa 8 saa 9, pengine haja imekushika, inatokea, au ghafla usingizi umekuruka tu. Ikitokea ghafla umestuka, umeamka, kabla hujasema chochote, hujatamka kitu kwenye mdomo wako, nafsi yako haijakuhadithia jambo, ukakimbilia kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sawa eh? Kisha ukasema alhamdulillah, subhanallah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Mpaka hapo. Maneno haya tunayajua tuyajui? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah inayofuatia alhamdulillah, alafu wa subhanallah, alafu wala ilaha illa Allah, alafu wallahu akbar, alafu wala haula wala quwwata illa billah. Ukimaliza kusema hayo, kisha ukasema Allahumma ighfirli, e Allah nisameh, au daa, au akaomba chochote, Allah atamkubalia hapo hapo, papo kwa papo, shida yako imetatuliwa. Mmoja wanawachuoni akasema, hata ukiweka alam yako 9 kamili kuamshe, ukastuka tu ghafla, hujasema kitu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, wa subhanallah, wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Sawa? Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sawa? Riwaya nyingine, wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha ukaomba msamaha, ya Rabbi nisamehe makosa yangu, amekusamehe. Chochote utakachokisema pale amekukubalia. Na akichukua udhu akasoma raka mbili zimekubaliwa. Yani sisi Waislamu tunazo zile pointi za kupiga na mambo yako super sheikh. Wavivu sie, mambo yako hayaendi mpaka mwanadamu mwenzio akutengenezee bwana. Alaysa Allahu bikafin abada, hivi Allah hamtoshi mja wake? Waislamu tuna mapungufu makubwa sana katika kuleta dhikrullah na adhkar mbalimbali.
Na dhikri zote mbili nilizowasomea zote zinaanza na la ilaha illa Allah, alafu wahdahu la sharika lah. Nini maana yake? Maana yake dhikri bora, uradi bora, dua bora nambari moja ni la ilaha illa Allah. Na imekuja hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri bora nambari moja. Sikiliza wewe unaipenda kuleta adhkar, unaipenda kuleta nyiradi, wakati mwingine unajiuliza uradi gani mzuri, dhikri gani nzuri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakujibia, anakwambia uradi nambari moja bora kabisa, dhikri bora kabisa ni la ilaha illa Allah. Tumeelewana Waislamu? Twende katika hadithi nyingine, kalimatani alafu khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi mno kuyatamka katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini ni maneno mazito katika mzani wa mja siku ya Kiyama. Habibatani ila arrahmani, ni maneno mawili yenye kupendwa mno na Arrahmani. Hebu angalia sifa ya maneno, hebu angalia wasifu wa dhikri hii, angalia wasifu wa uradi huu. Maneno mawili, kalimatani khafifatani ala lisani, wasifu wake wa kwanza ni mepesi kuyatamka kwenye ulimi. Wasifu wa pili, thaqilatani fil mizani, ni mazito mno katika mzani wa mja siku ya Kiyama. Wasifu wa tatu, habibatani ila rrahmani, ni yenye kupendwa mno na nani? Na Allah arrahman. Maneno yapi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hebu sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, sema mara kwa mara. Na tukifanya taamal kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha, ndiyo iliyopewa uzito nambari moja katika nyiradi zote. La ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Na hapa nataka nitoe tambihi, wengi wetu tunaivurunda. Kuvurunda tunajua eh? Wengi wetu tunaivurunda, tunaiharibu kalimatu tauhid. Ni mara ngapi tunasikia madai kadhaa, wahadhiri kadhaa, Waislamu kadhaa, Allah atuhidi sisi pamoja na wao. Mtu akishapatwa na jazba msikitini, lugha zingine za mtaani akapatwa na munkar. Munkar kwenye Kiarabu ni ovu eh? Lakini sisi tunasema munkar ndio jazba hizo eh? Utasikia msikitini la ilaha, alafu nye mnasema nini? Illa Allah. Ni makosa makubwa sana, ni makosa makubwa sana kitauhid. Kwa nini? Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah anatuambia hivi, an-nafyu al-mahidhu laysa tauhidan wa kadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan. Kukanusha moja kwa moja si tauhid, na kuthibitisha moja kwa moja pasina kukanusha si tauhid. Shekhe, umetuacha njia panda, hatujaelewa. Yani kusema la ilaha bas si tauhid. Hapo unahesabiwa umepinga miungu yote feki, na pengine hata Mungu original Allah jalla fi ula umempinga.
Na ukisema tu illa Allah peke yake, jumla ghairu mufida, ni jumla isiyokuwa na faida, ibara haieleweki isipokuwa Allah. Nini maana yake? Anasema pia sio tauhidi. Akasema innama at-tauhidu al-khalis an-nafyu wal-ithbatu ma'an. Tauhid iliyotakasika, tauhid iliyo khalis, tauhid iliyo safi kabisa, an-nafyu wal-ithbatu ma'an, kukanusha na kuthibitisha kwa pamoja. Shekhe, nini maana yake? Maana yake wewe mtu mmoja unapaswa useme la ilaha illa Allah, sio mimi nakwambieni la ilaha afu nimetulia, alafu nyinyi illa Allah. Shekhe, nimechemsha, waumini wangu mmechemsha. Shekhe, sijaitendea haki tauhid, waumini wangu hamjaitendea haki tauhid. Ili tuitendee haki tauhid, la ilaha illa Allah, tuseme kwa pamoja, tusiachiane nusu nusu. Kipande niseme mie la ilaha, kipande useme wewe illa Allah, sio sawa. Tumeelewana? Kwa sababu la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Ina nguzo ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza an-nafyu, kukanusha. Nguzo ya pili al-ithbat, kufanyaje? Kuthibitisha. Nini maana yake? La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Nakanusha jambo au nathibitisha jambo? Nakanusha, eh? Illa Allah, isipokuwa Allah. Nakanusha, nathibitisha, nathibitisha. Hizi ndizo nguzo mbili za kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki yoyote yule, illa Allah. Istithna inakuja kumthibitishia al-ubudiyya wal-uluhiyya Allah jalla fi ula peke yake. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa nani? Illa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja Waislamu? Kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, ambayo katika hadithi mbili nilizowasomea, hadithi ambazo zinaonyesha umuhimu wa adhkar, umuhimu wa nyiradi, sawa, zimeanza na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mpaka mwisho. Neno hili la ilaha illa Allah hakadha bilafdhi aljalala kwenye Qur'ani nzima imekuja mara mbili tu. Sheikh wangu upo? Mwanafunzi mwenzangu upo? La ilaha illa Allah kwenye Qur'ani nzima imekuja mara ngapi? Mara mbili kwa lafdhul jalala. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, si ndio hivyo eh? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu mpaka mwisho, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Sawa? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ewe Muhammad, fahamu ewe Muhammad, tambua ewe Muhammad ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila nani? Allah. Wastaghfir li dhanbik, kisha umtake msamaha Allah kutokana na makosa yako. Walilmu'minin, na watakie msamaha waumini wa kiume. Walmu'minat, na watakie msamaha waumini wa kike. Al-Imam al-Bukhari anasema fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, Allah ameanza na ilmu kabla ya maneno na vitendo.
Kwanza anamwambia Mtume lazima ajue, na ndio maana wanawachuoni wakatuwekea la ilaha illallah ina masharti kama saba. Sisi tunakwenda tu, unasema la ilaha illallah, unaherizi wapi? Unaherizi wapi? Kiunoni. Alafu la ilaha illallah, laiti ungeijua thamani yake na maana yake usingevaa hirizi. Na ndio maana Waarabu Makuraish, akina Abu Jahal, akina Abu Talib, mpaka dakika za mwisho anakataa kusema la ilaha illallah. Anajua hili ni shimo zito kabisa, anajua huku ni kujisalimisha kwa asilimia zote kwa Allah, anajua huku ni kukiri kulikokuwa kumekamilika, anajua huku ni kupinga kina Lata na Uzza na Hubal na wengine wote, na hakuwa tayari kuwapinga. Sisi tuwatamka la ilaha illallah, huku tuna mambo yetu na tuna majini wetu. Jini wangu wako umemzalia wapi? Ah, fulani jini wake mzuri bwana. Ah, kumbe jini wake mzuri eh? Hayukoje bwana? Ah, asipovaa hijabu tayari kichwa kinamuma. Sioni kama jini zuri huo. Kibarua cha kumlazimisha avae hijabu kampa nani? Lasta alaihim bimusaitir. Nani kamlazimisha? Hakuna cha jini mzuri. Jini akiwa mzuri hawezi kukaa katika mwili wa binadamu, hawezi kukubali kumshirikisha Allah, hawezi kukubali kumtumikia nani? Mchawi. Hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Katika sura Ash-Shu'ara Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, je, nikupeni habari juu ya wale ambao mashaitani wanawateremkia na kuwapa wahi? Shekhe, taratibu shekhe, mashaitani wanatoa wahi? Naam, mashaitani wanatoa wahi. Usikate klipu yangu ukakata hiyo tu, zama za fitna hizo, kidogo tu kikatwa kipande kidogo tu. Haya, msikilizeni sasa shekhe wenu wa Dar es Salaam, tukikwambieni hawa hawajasoma hawa, nakataa. Alafu analetwa Kishki pale, mashaitani wanatoa wahi, ndio wanatoa wahi, kipande kidogo tu, usikate. Ukikata na mimi ninazo hizo, nitatuma yenyewe original ufedheheke, si ndio hivyo eh? Haya, ushahidi kama shaitani anatoa wahi, Qur'ani imesema wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na mashaitani wanawapelekea wahi vipenzi vyao ili wapate kujadiliana na nyie, ili wapate kuwajadili. Kwa mashaitani wanatoa wahi kwa nani? Kwa nani? Kwa vipenzi vyao. Na ndio maana Qur'an nasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, sema ewe Muhammad, waambie, nikwambieni, nikupeni habari ya wale ambao mashaitani wanawateremkia. Mtu anapandisha shekh na anajiita shekhe, imamu wa msikiti, network inaruka, inapotea kabisa, zero network, shehe zima, la ilaha illa Allah. Vipi wazee wako kichwani? Ukimwona mtu anapandisha mashaitani kichwani kwa matakwa yake, kwa irada yake, wanapanda wanatatua matatizo ya watu kwa madai yao. Mgonjwa pale unasikiliza wewe, ukimaliza bana vipi, kasharudi anapangusa macho, wazee wamesemaje? Wamesema kadha wa kadha wa kadha. Qur'ani inasema tanazzalu ala kulli affakin athim, hao ni wazushi wa kimataifa, wazushi wakubwa tena wenye madhambi mazito.
Nishawahi kumsikia mtu mmoja Sheikh Said akisema, ukimwona mtu anapalisha shetani basi huyo ujue ana madhambi mengi na ni mzushi sana. Kina mama wakaanza kupata tabu, ambao maskini wa Mungu hao wadudu hao wanawavaa bila wao kutaka. Sasa mie nateseka, mdudu ananitesa, ananifanya kadha wa kadha wa kadha, alafu mie tena napata dhambi. Hawajakusudiwa hao, wamekusudiwa wale waganga washirikina wanaofanya kazi nao majini, ambao wanawaita kwa udi, kwa ubani, kwa mazagazaga yao, wanakuja wanapanda, wanaita habari. Hao ndio waliokusudiwa. Ama yule ambaye anasumbuliwa na shetani na yeye hapendi, hana jinsi, huyu haingii katika hili. Tunaelewana Waislamu eh? Yote haya kataka Sheikh Saidi. Nipe mada ya kuzungumza. Kaka kimya, mada yangu ya kwanza nachokoza watu. Ila msiwe na wasiwasi, niko fiti. Nimejiprotect kweli kweli. Nimesoma sana. Alhamdulillah. Tushikamane na adhkari hizi. Hawatokuwezeni. Yuko shekhe mmoja mkubwa, Dr. Wahid ibn Abdissalam Bali wa Misri. Aliwahi kunitembelea Dar es Salaam. Niliwahi kusoma kitabu chake, alafu nikasikia kisa pale kakiweka. Nikamuuliza live, hii ilikuwaje? Sikiliza kisa hicho. Anasema kuna ndugu yake alimletea mkewe, mwanamke ujauzito kila ukiingia unaporomoka, anaye shetani kamuingia. Allah kampa mtihani huo, anampima yeye na anampima aliyemtuma, na huyo shetani pia anapimwa. Akasema, Sheikh, nimekuletea, hatuna kimbilio zaidi ya Qur'ani na Sunna. Mke wangu haijui Qur'ani vizuri, kwa sababu asli ya ruqya ya kisheria jisomee mwenyewe. Qul wallahu inakupa tabu, inakupiga chenga. Sura nzito sana. Qul a'udhu birabbil falaq inakupiga chenga. Qul a'udhu birabbin nas inakupiga chenga. Suratul Fatiha, ummul kitab, mama wa kitabu, sura nzito inakupiga chenga. Soma, kusanya viganja vyako viwili, puliza, jipake mwili mzima, umeshajihifadhi kwa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hadithi ya Bibi Aisha, anapokaa katika tandiko lake anakusanya viganja vyake viwili, anasoma hizi sura, anapuliza, kisha anajipaka kuanzia kichwani, mwili mzima, pahala popote anapoweza kufikia. Asli kila mtu ajisomee mwenyewe. Hujui, ndio wenzetu sie wengi hatujui Qur'ani. Kuna watu suratul Fatiha hawajui, inabidi wasaidiwe. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Imeshakuwa dharura sasa kusomewa, lakini kwa kufata masharti yote ya kisheria. Usije ukamsomea mke wa mtu peke yake, wewe na yeye tu. Tunasikia kuna majanga hayo, mtu mbili ndani, mke na mume, yaani mke wa mtu na shekhe. Tunakwenda baadaye kibao kinageuka. Na usikubali mkeo kusomewa na mtu, ikiwa Qur'ani hujui na yeye kujisomea hajui, familia hakuna anayejua, ukalazimika kwenda kwa mtu unayemsadiki kwamba ni mtu wa sunna anaweza kukusomea Qur'an. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa shifaa'un lima fi sudur wa yashfi sudura qaumin mu'minin qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Mbona hizo aya zote zinathibitisha Qur'ani kuwa ni ponyo, ni dawa. Ikibidi sasa ishakuwa dharura kwako, usimwache mke wako, kaba mpaka goli ya kona, Sheikh. Sawa? Kaba mpaka goli ya kona, Sheikh, tuko pamoja. Sheikh anasema akaletwa kwake, anaheshimiana naye, akamuuliza nini tatizo lako? Akasema kadha wa kadha, naota ndoto hizi. Na akasema kuna alama zote za mas, bimaana Kupatwa na shetani. Akamsomea Ayatul Kursi, shetani akaja kichwani. Na akasema wanawachuoni, usipende kuzungumza na shetani aliyokuja kwenye kichwa cha mwanadamu. Shetani ana talbis sana, anaweza kukupotosha. Aliwahi kumfuata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akamjia kwenye dari, Si ndio dari mnaita hii ya juu? Kwenye sakafu ndio hii juu, Sakafu ni chini juu hii. Chini, Alafu huku juu dari. Sasa bwana mwana wa chuoni bwana Ahmad ibn Abdussalam, mimi ni Mola wako, nimeshakuridhia, fanya chochote unachofanya, mimi wewe tayari umeshafuzu. Ibn Taymiyyah rahimahullah akamwambia ikhras ya adu wallah, akamshushua adui wa Allah, nishakustukia wewe ibilisi, wewe unaniingiza peponi kabla sijafa. Wewe ukisikia sauti hiyo inakuwaje? Moja kwa moja live unasikia sauti. Sisi hatujapigiwa ngoma tunacheza zama hizi. Kila mtu mcha Mungu, kila mtu wali wa Mungu, kila mtu mtakatifu. Uongo? Ndio sauti inakujia, unasikia tu juu fulani, mimi Mola wako. Ushaua wewe tayari. Kuua si mnajua eh? Yaani ushapita. Unaacha hata na kuswali. Si ushahakikishiwa unaenda peponi? Nani kakuhakikishia? Sauti tu nimesikia. Kwa nini mashetani hawezi kutoa sauti? Tuko pamoja Waislamu? Tayyib. Sheikh Wahid Abdul Salam Bali hafidhahullah anasema yule bwana akamwambia, umeniunguza sana na nakuchukia sana. Akamwambia, na kuamrisha kwa utukufu wa Allah, toka kwa huyu mwanamke wa Kiislamu, acha dhulma. Akampa nasaha, akamwambia niko tayari kutoka, ila kwa sharti, nimesoma kwenye kitabu chake, nilipoona naye kamuulize hichi kisa, akamwambia ni sahihi. Mume anasikia, mume anatetemeka. Sharti gani? Nimtoke yeye ni kuingia wewe Sheikh. Wewe ungesemaje? Sheikh wangu ungesemaje? Ungetimua mbio, e bwana, yaishie hapa basi, si ndio? Akasema karibu niingie. Akalia sana yule bwana. Kama mbona unalia? Asema wallahi, asubuhi ya leo umesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akamwambia umejuaje? Akasema nimesoma hadithi ya Mtume, atakayesoma hiyo tayari ameshajiprotect, amepata hifadhi ya Allah, shetani hawezi kumpata. Tumeelewana eh? Shekhe, kisa hichi kapokea nani? Haijatokea zama za Mtume, imetokea hapa Misri, na mwenyewe namfahamu, nimesoma kitabu chake, na akaja dani kamuuliza uso kwa macho, akaambia ni kweli kilichoandikwa na imenitokea mwenyewe. Tumeelewana mashekhe zangu? Wasia wangu kwa ujumla, tushikamane na adhkar, tushikamane na nyiradi. Si kila wakati ukipatwa na tatizo huwa labda kwa sababu we ni mzuri sana au una neema nyingi sana. Hapana, bali una taksir katika adhkar, kama alivyosema al-Allama al-Usuli Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Kwa kumalizia, naona time si rafiki sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakaifika pahala akasema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini mara tatu? Ndivyo Mtume kasema mara tatu. Yale maeneo ambayo Mtume kasema mara tatu, mara 100, mara 10, tunapita mule mule, au sio? Yale maeneo ambayo Mtume hakututajia idadi, sema tani yako, usiweke idadi tu. Mara 333, 313, 13. Baba, hizi tatu tatu umezitoa wapi? Kwani usisome tu mpaka ukachoka? Tumeelewana eh? Ukisema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim mara tatu, ukaenda pahala hakuna Kitakachokudhuru, hautopata madhara yoyote. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, mara tatu. Allah anakukinga na shari mbalimbali alizoumba. Dunia tulionayo pana vita kubwa sana. Vita ya kwanza baina ya haki na batil, baina ya tauhid na shirki, baina ya watu wa tauhid na washirikina. Sawa? Vita vya kidunia tulivyonavyo, mpaka Muislamu kwa Muislamu siku hizi kuna vita. Uongo huyo wa Muislamu nani? Muislamu. Anayempiga vita Muislamu nani? Muislamu. Anayemfanya hasad Muislamu mwenzake nani? Muislamu. Anayempiga kijicho Muislamu nani? Muislamu mwenzake. Mpaka leo Muislamu akipatwa na sihri kwa idhni ya Allah, akarogwa, akarogeka na Allah amekubali, akatoa idhni hiyo, asilimia 99.9 inawezekana akawa amerogwa na Muislamu mwenzake na sio jioni. Uongo kweli? Wallahi, bila ya rahma za Allah, bila ya baraka za Allah, bila ya hifadhi za Allah, bila ya sitri ya Allah, tusingefika hapa tulipo. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Ametuletea mpaka malaika kutuhifadhi sisi kutokana na shari mbalimbali. Pamoja na hayo yote tisa, usiache kuvuta uradi. Naomba muniahidi leo hii kila mmoja aanze la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara ngapi? Mara 100. Ukisoma mara 100, malipo yako ya kwanza unapata thawabu kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Unapata faida ya pili ya kuandikiwa mema 100. Faida ya tatu utafutiwa maovu 100. Faida ya nne utapewa ulinzi kutokana na shari za shetani. Ukisoma asubuhi, ulinzi huo mpaka jioni. Ukisoma jioni, ulinzi huo mpaka kesho yake asubuhi. Kisha Mtume anasema, na hajaja mtu aliyefanya jambo bora, amali bora, biafdala minhu, iliyo bora zaidi kuliko alichokifanya yule, isipokuwa mtu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, zaidi ya yule aliyosoma. Wewe kwa mfano umesema mara ngapi? Mfano shehe wangu chukulia mfano mara 100 Shekhe wangu mwenye kiremba akasoma mara 101, atakuwa amekushinda kwa fadhila, kwa sababu kasoma zaidi yako. Tumeelewana eh? Kwa tushikamane na uradi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi daiman wa abadan min kaidi alkaidin wa min makri almakirin wa min hasadi alhasidin wa min hiqdi alhaqidin wa min aini alainin wa min sihri alsahirin wa min shamatati alshamitin. Tuko pamoja Waislamu? Pale nilipopatia taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikaacha vitu muhimu sana au nikateleza, basi ujue ndo mapungufu ya kibinadamu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Isitoshe kwamba ukizungumza na mashekhe unawaona, ukigeuka kulia unaona mashekhe wamejaa hapa kwa upendo wao mkubwa kwangu kuja kunisupport ndugu yao mlinganiaji mwenzao. Basi upande mmoja nafarijika, upande mmoja kidogo nakuwa kwenye hali ya wasiwasi. Walimu wapo wanakusikiliza kwamba hapa bana mtoto atemeke chammasha amechemsha, kikwetu chammasha amechemsha. Lakini hakuna asiyechemsha kweli, hakuna asiyechemsha. Niwashukuru sana, nimshukuru Sheikh Said na mashekhe wote. Kama walivyotangulia kusema hapo awali, msikiti huu katika ratiba haikuwekwa, bimaana ratiba za kimedia, posters, social media, lakini nawapongeza, nimewakuta mupo na mkatusubiri na mmejaa. Inshallah tuendelee kuwa pamoja. Kesho nimepangiwa msikiti wa Ijumaa pale Boraska, si ndio hivyo eh? Magharibi yake nimepangiwa ule msikiti wa Ijumaa. Barabara ngapi sijui, maana kweli mna barabara nyingi sana. 9 na 10 magharibi. Jumamosi nimepangiwa msikiti wa Alkhairi Alkhairi magharibi yake. Kwa hiyo nipo kwenu. Ziara yangu itaishia Jumapili usiku na Jumatatu asubuhi.
Nitarejea, nitakwenda kumuunga mkono ndugu yangu Sheikh Anwar pale Muheza adhuhuri mpaka na kuendelea. Baada ya hapo nitarudi nyumbani. Na miaka takriban 8 sijakanyaga Tanga kidawa, napita kuelekea Mombasa tu, lakini nashukuru Darul Hadith As-Salafia na wale vijana wa Kiislamu wanaosoma katika chuo cha utumishi wamenialika wakawa sababu ya mimi kuja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Sheikh Said utie taaliq wakati huo mimi nipate kuitanguliza magharibi hapa, baada ya hapo tujiunge pamoja kuswali isha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mada haihitaji taaliki, imefika na imegusa sehemu husika, kwa sababu imegusa vitu ambavyo vinatusibu katika maisha yetu ya kila siku. Hivi sasa mashekhe, ukimuita mtu shekhe hana thamani, anapewa nafasi mwalimu. Mwalimu kwa maana ya kwamba kama alivyozungumza shekhe, mwalimu ni yule mganga. Mwalimu ni mganga. Tumefikia pabaya. Ukenda ukiposa pia, na kwenye darasa ukazungumza sana, ukenda ukiposa, ukenda katika mfumo wa huo ushehe, swali litakuja, wewe ndio shekhe nani? Ah, fulani. Kazi yako, imani shekhe haisabiki ni kazi. Kazi yako nini? Ah, kazi yangu mimi ni mwalimu, nafundisha madrasa. Huna kazi nyingine? Si hii kazi. Pata kazi nyingine ipi sasa? Si ndio hii? Pale watu watanyamaza, kwa maana kwamba haihesabiki kuwa ni kazi hiyo, ila iwasifu huyu ni mwalimu, ni imamu wa msikiti wa Mus'ab, lakini pia afanya visomo. Haitwa anagua, afanyia watu visomo. Haya kisomo hiki na shekhe azungumzia ruqya sharia, visomo hivi vya kwenda kuvunja nazi, uweke gunia za nazi, utafute mayai visa, utafute na vumbi la Kongo, uende ukatafute na mkate wa majivu na kaburi ya kipofu. Haya hapo pafanya. Haya nazungumza sio kama nazungumza kama utani. Haya mambo yapo. Hivi vyote vikusanywe eti ndio ufanyiwe dawa wewe. Sasa yote hayo ni kukosana nini? Kukosekana kwa tauhidi. Tauhidi tunaikosa. Kumbe njia hilo ulilolipata, hakuna kitu ambacho wewe kitakupata, alafu iwe hakuna watu wema ambao hakijawapata kitu ambacho. Maradhi yoyote utakayokuwa nayo, basi walishatangulia wema kupata maradhi kama hayo. Shida zozote ulizozipata katika maisha yako, kuna watu washazipata shida kama hizo. Lakini walitatuka vipi? Njia kubwa ni dua. Dhikri ni dua. Dhikri ni dua. Sasa usije ukaiona dua ni ndogo. Dua imefanya makubwa, na ilipofikia dua hakuna mganga wa kienyeji yoyote anaweza kufikia mahali ilipofikia dua. Mfano mmoja, Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Tunajua kwamba alimezwa na samaki au chewa. Hivi kuna mganga wa kienyeji angefanya mavirigiza yake atoke kweli? Yuko? Kwa kutumia huyo shetani, amsaidie na huyo shetani, angeweza kumtoa pale? Hakuna, singeweza. Lakini dua ndio inamtoa. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin. Wakadhalika nunji al-mu'minin. Kama hivi ndivyo tunavyookoa muumini, na muumini yoyote atakayekuwa katika mfumo huu tutamuokoa. Sasa unahangaika nini? Samaki afanyaje?
Akaambiwa mtoe, kamtoe. Samaki akaenda kamtema. Fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, tukamtoa. Allah asema sisi ndio tuliomtoa, tukamtupa ufukweni na hali ya kuwa ni mgonjwa. Si umeingia katika anga za watu ukatoka hajiwezi. Sasa usije ukahangaika. Shekhe katoa njia moja ya kinga, na kinga ni kinga ya kila kitu, shayatin al-ins wal jin, sababu anasaidiana, husda, vijicho, vyote hivi njia zake ni dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye anayeweza kuondoa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Wewe likigusa dhara la aina yoyote, liwe la maradhi, liwe la maisha, iwe huna chochote, basi hakuna kumtegemea isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi sitaki niende mbali, nimshukuru shekhe wetu mhadhiri wa kimataifa kwanza kuitikia wito wetu kuja kutufanyia ziara hapa Tanga. Ni shukurani kubwa sana. Bila shaka nyinyi mnaona mara kwa Uturuki, mara kwa Uingereza, mara hana muda, hana nafasi. Hii nafasi iliyojibiwa leo si ya juzi, ina karibu mwaka hutujaingia kwenye orodha, lakini analo akasema hapana, lazima mimi nifanye ziara Tanga. Tunashukuru kwa ziara yake. Tunakushukuru shekhe kwa jitihada zako, bidii yako. Allah atakulipa, hakuna anaweza kulipa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nitoe ombi moja au mawili kwako. Kule Dar es Salaam tunakuona kuna mambo mawili makubwa unayafanya, twatamani na yale utuletea hapa Tanga. La kwanza, yale mashindano yako ya kimataifa, tafuta siku moja tu katika masiku aseme haya ndafanyia Tanga, tutakuwa sisi tumefurahi sana. Kama kiwanja cha Mkwakwani kitoshi, basi tutakwenda tafuta Tajangwa, uwanja mrefu, watu tukae hapo. Hili ni ombi langu tu, nadhani wenzangu sio mwanunga mkono. Na hilo la kwanza. La pili, kuna jambo walifanya mara kwa mara la kuozesha, kupambana na ukapera. Lisishie daa, kuna wanyonge kwa ambao pia hatuwezi kuoa. Hili pia litafutie siku, useme safari hii ndaikita Tanga, watu huje wapige wake hapa. Au jamani, hamlitaki hilo? Maombi haya mawili natamani Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe uje utusaidie kama. Lakini la tatu na la mwisho, ziara hii ikaririke mara kwa mara. Yani bado tuna hamu na wewe, tuna hamu sana na wewe, tuna mapenzi makubwa na wewe. Hakuna kinachoweza kutuunganisha sisi ni mapenzi duniani na akhera, mapenzi na mapenzi ile kusaidiana, kuonana, kutembeleana, kushirikiana ndicho kitu kitacholeta mapenzi kati yetu, na baada hapo ndio tutapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndiyo kubwa, halitaondoka swala la kwamba wewe washambuliwa, haliwezi kuondoka hili. Hata ukajificha vipi, ukasema mimi bana napita hapa katikati, la ilaha ula wala haula, jamaa tapita hapo katikati, lazima ushughulikiwe, kwa sababu ile ndiyo mipango yake. Kama kuna mtu ambaye ni safi, hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaondoka Maka kwa sababu ya tabu ya Makuraishi, akahamia Madina. Kumbe ndio kaenda pata matatizo zaidi ya fadhali yale ya Maka. Kaenda kutana na genge la wanafiki kule, watu wa maslahatul butun, hawaelewi zaidi ya hivyo. Na nasema maslahatul butun, si ndio alivyosema Usaid bin Hudhair kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile Ghazwatul Muraisi, baada ya kutokea tukio zito la Bibi Aisha na mengineyo mengi ambayo yalitokea. Mtume akaamua tuondoke katika muda ambao si wa kawaida, akasafiri katika muda ambao si wa kawaida kusafiri. Usaid bin Hudhair akaja kwa Mtume, wako safarini. Bwana Mtume anamwambia laqad ruhta fi sa'atin munkira, umesafiri muda ni si mzuri, kulikoni?
Akamwambia, hujasikia habari za jamaa yako? Nani? Abdullah ibn Ubay Salul kasema hili na hili na hili. Akasema msamehe. Maana akasema zama annahu in rajaa ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Amedai kwamba akiingia Madina mwenye nguvu atamtoa mnyonge. Usaid akamwambia anta tukhrijuhu min almadina in shita, wewe unaweza kumfukuza Madina kama ukitaka, lakini yeye uwezo wa kukutoa hana. Lakini akamwambia lakini muhurumie, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea wewe Madina na watu wake tayari wameshatengeneza jukwaa kwa ajili ya kumwapisha kuwa mfalme wa Yathrib. Wakati huo ujio wako wewe umeondoa ukahamisha fikra za watu zikakuelekea wewe badala yake yeye. Kwa hiyo yeye yara annahu istalabta mulka, anaona umemnyang'anya ufalme. Kwa hiyo upinzani huu ni kwa ajili kwamba anaona umemnyang'anya nini? Tonge mdomoni. Ndio maslahatul butuni hayo. Kwa hiyo haitaondoka hata siku moja ukasema mimi nafanya da'wa alafu uwe siku zote ukasafi, hilo halitakuwepo. Lazima utapigwa vita, lazima utapigwa vita. Kwa hiyo shekhe, usiumbe, tuko pamoja. Kama ni kushambuliwa ni vitu vya kawaida, si havitishi sana. Njia kubwa wewe unachotafuta ni kitu kimoja tu, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio kubwa, kwa sababu ndiye atakwenda kuhesabu siku ya Kiyama. Yule anasema mpaka akimaliza, kwanza kila akisema na kuongeza maksi, si ya kusengenya, si ya kusengenya. Wewe tena anaingiza maksi zako zinajaa zinajaa, siku ya Kiyama anakuwa ni muflis, kama ilivyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Nisizidishe, naona hapa niache. Sheikh, kuna chochote labda maswali mengine? Basi naona tuishie hapa, niirishe maiki kwa imamu wa msikiti huu ili akamilishe shughuli yetu.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.